Wakulima wakuu wa shule kunradhi, walimu wakuu wa shule za wanafunzi walio na mahitaji maalum wamelalamikia kuhusu kucheleweshwa kwa ratiba ya wanafunzi hao pamoja na uhaba wa walimu kwenye shule hizo. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wa magatuzi.
Wakiongea baada ya kupokea ruzuku ya shilingi milioni 19 kutoka hazina ya kitaifa ya watu wanaoishi na ulemavu ili kufadhili miradi iliyokwama kwenye shule zao. Shule 22 za wanafunzi wenye mahitaji maalum zilitoa wito kwa serikali kushughulikia ratiba ya shule hizo kwani shughuli zimekwama. Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, wawakilishi wadi sasa wanataka serikali kuwapa walinzi kama maafisa wengine wa serikali pamoja na wabunge. Hii ni baada ya mwakilishi wadi ya Kisa Mashariki Stephen Maloba kuuawa kwa kudungwa kisu huko Kakamega tarehe 11 mwezi Machi.
Kama ninaomba serikali hata sisi tupewe walinzi, na ndio nimesema sio mimi unipatie mlinzi, unapatia zile jukumu niko nazo.
Na katika kaunti ya Migori, uhaba wa walimu na miundo msingi duni zinatatiza utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu katika baadhi ya maeneo ya kaunti ndogo ya Nyatike katika kaunti ya Migori.
Na changamoto yenye iko kwa masomo ni ukosefu ya walimu. Kama hiki shuleni penye tuko ni wanafunzi 43, lakini mwalimu ni mmoja, na hata kwa sasa huyo mwalimu hayuko.
This issue must be taken very serious because you cannot experiment with children. It's the most dangerous thing that you can do. And I think this is one matter that the leaders, especially Parliament, must come out clearly and make sure that our children go back to school.
Hatimaye, Wizara ya Afya imesisitiza kwamba mpango wa Linda Mama unaonuiwa kuwasaidia kina mama wajawazito ungali unatekelezwa bila malipo katika hospitali zote nchini. Akitoa hotuba yake katika hospitali ya Jacaranda katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu, mkewe mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Tessie Mudavadi, ametoa wito kwa wanawake wote kujinufaisha na mpango huo.
Mama program targets expectant women and aims at reducing maternal and child deaths. In addition, the Linda Mama program ensures mothers do not struggle with paying medical bills during pregnancy and birth. The Linda Mama program is aimed at addressing challenges of high maternal mortality and increase access to skilled delivery services, thereby improving maternal and child health. Kenyan expectant women and their infants through this program have access to quality and affordable health services.